Mafuta, umekuwa nabii, umekuwa kuhani na umekuwa mchungaji. Jitahidi kuyaangalia mazingira. Na ni bahati nzuri sana leo ni siku ya Mtakatifu Alfonso Maria wa Liguori, ambaye naye alikuwa ni mwanasheria mbobezi wa sheria za serikali na za kanisa. Wewe unasomea sheria za serikali, kwa hiyo umepadilishwa siku nzuri leo. Mshukuru sana Mungu, lakini umfuate huyo Alfonsi huyo, alizitumiaje hizo sheria? Basi alitetea watu, alitetea imani, alitetea maadili, na ndio maana anaitwa baba msimamizi na mlezi mkubwa wa maadili. Tufundishe, fundisha jumuiya utakayopewa, matendo yako, maneno yako yajae daima harufu nzuri ya mafundisho na ushuhuda wa imani. Haya ni maneno machache niliyotaka nikupatie.
Daraja ya upadre rafiki yetu, tumekuandalia shilingi 200,000. Baba, tunaomba upokee. Vile vile tunajua Padre Joseph Nyamaho ni paroko wetu na ni kijana, lakini ndiyo paroko wa kwanza ambaye ni ana umri mdogo na amefanya kazi kubwa sana kuwezesha jambo hili. Naye pia tumemwandalia zawadi ya shilingi 200,000. Baba, tunaomba upokee. Tulimwandalia mavazi ya kiliturujia, kuna jekundu, urujuani na hudhurungi, yote yamekamilika kwa kila mmoja. Mavazi haya kwa ujumla wake yamegharimu shilingi 1,410,000, tumeyashona Bujora. Bujora iko Mwanza, Tanzania. Na baada ya kuangalia sasa padre wetu anafanya kazi hiyo ya utume, amepata mavazi, anastahili sasa kupata kile kitabu Misali ya Kiroma kwa ajili ya misa. Tumemwandalia Misali ya Kiroma ambayo tumeinunua kule Dar es Salaam St. Joseph, na imemfikia kwa shilingi 140,000. Tunaomba apokee. Angalia sasa, lazima kuna vitendea kazi vile vikombe, siborio, chalice, patena na kadhalika. Tumemnunulia sasa full package ya vitu vyote vile ambayo inaitwa Maskit. Tumenunua pia Dar es Salaam, samani tuliagiza kule kwa Consolata Nairobi, tulikuwa tumechelewa, ikabidi tuchukulie Dar es Salaam. Tumenunua maskit yenye thamani ya shilingi 2,450,000. Hili la kumuomba rafiki yetu huyu kwamba atupe taarifa ya mambo haya. Mimi kama mwenyekiti wao nilipoalika, nilikuwa na wenzangu, nilimuomba fulani Tobias Mesanga akawa ndiye makamu wangu, na nikamwomba Fred akawa katibu wangu, na nikamwomba pia kijana Anthony Richard kuwa mhasibu, na nikamwomba binti moja Jenny Kusi Msabi akawa katibu msaidizi, na hivyo nikamwomba pia daktari wetu huyu ambaye anafanya kazi Dar es Salaam awe sehemu ya umoja wetu kwa ajili ya kushauriana. Na kwa namna ya pekee nisimsahau mtu muhimu sana ambaye ni ndugu yetu Daniel Sira, naye ni mzee wangu, alikuwa mshauri kama mwenyekiti wa kundi hili, lakini vile vile mwenyekiti wetu wa jimbo, na yeye nilipomuomba awe mshauri juu ya mambo haya hakusita. Dr. Mniko, nakushukuru sana, na naambiwa ukarimu ule ambao tayari baba paroko alikipokea. Lakini la mwisho, tunajua Jumamosi kuna misa ya shukurani kule nyumbani, na tumeandaa sasa package walau yenyewe ni cash ambayo tutaitoa kwenye misa ya shukurani kule nyumbani. Na hivyo kwa ujumla tumetoa zawadi ya shilingi 4,950,000. Najua kufikia misa ya shukurani itakuwa tumekamilisha shilingi 50,000 na sasa itakuwa ni milioni 5 kamili kwa rafiki yetu. Hongera sana, hongera sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Dr. Edward Machage. Mimi ni wa hapa hapa na kazi yangu ilikuwa kushauri zaidi. Lakini ngoja niwaambie siri moja. Huyu mwenzangu anaongea sana kwa sababu pia huko nyuma alitamani kuwa padri. Ila sasa mimi nilivyokuwa mdogo nilitamani kuwa padri pia. Sasa Joseph amekuja Yeye amekuwa padri, kwa hiyo tunajivunia. Sisi tulitamani tukashindwa, wewe umekuja umemalizia, na sasa umeonyesha mlango wa watu wengine kuingia kwenye wito wa namna hiyo, na tunakuombea. Na Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa malezi yako. Na baba, wewe ukienda utoke upadri uende kwa askofu huko na uwasaidie watu wengine na wawe mapadri pia. La mwisho kabisa, nipende kuwashukuru kwaya yetu ya hapa parokiani na waumini wote kwa jinsi ambavyo mmejitokeza. Sherehe ndiyo kwanza inaanza leo mpaka Jumamosi tutakapokuwa tunahitimisha sherehe za hapa, tutaendelea na sherehe zingine ndogo ndogo. Mzee, tutaendelea kuwa karibu na wewe. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya daraja ya upadre, zawadi ambayo kwa kweli kwa muda mrefu nimekuwa nikiomba Mwenyezi Mungu anijalie, na leo kweli imetimia. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa kunilea. Tulipokutana mwaka wa 2016 nilikuomba unisaidie kufikia upadre, na ukasema, mwanangu, kaza buti, yote yanawezekana. Na kweli Baba umenisaidia na hapa nimefika, na kuomba uendelee kuniombea. Nanyi Wakristo wenzangu mniombee niweze kuwa mtiifu, niendelee kuwa padre katika utendaji na katika usikivu kwa Baba Askofu na waandamizi wake. Naombea nyote kwa yote ambayo mmeyafanya, Mwenyezi Mungu aendelee kuwazidishia nguvu. Mtende kazi ya Bwana daima mkitumaini ya kuwa tu
Tunamshukuru Mungu kwanza kwa zawadi ya padri mpya katika parokia yetu. Ni muda mrefu tangu tumepata padri hapa, tangu 2016 mpaka leo tumepata padri mwingine mpya. Lakini cha zaidi sana katika homilia ya Baba Askofu amesisitiza sana watu wanapoambiwa ukweli wasiwe watu wa kubadilisha maneno na kuanza kuwawekea vitu ambavyo sio vizuri. Kwa kawaida ukweli unamuweka mtu kuwa huru, lakini pia tunapoambiwa ukweli utusaidie kubadilika na kufanya yale ambayo tunapaswa kufanya tofauti na kile ambacho tunakifanya nje na utaratibu wa maisha ya kawaida.
Kwa majina anaitwa Enos Rafael Damas, ni mwalimu wa kwaya Parokia Mtakatifu Getruda Komaswa. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa zawadi ya padri mpya. Mungu ametujalia nafasi ya kumpata padri mpya, tunashukuru kwa hilo. Lakini pia tunamshukuru Baba Askofu wetu wa jimbo la Musoma Mikael Msonganzila kwa nafasi hiyo ya kumpadirisha kijana wetu, kumpa daraja ya upadri. Lakini pia tunawashukuru waumini wote walioshiriki, mapadri pamoja na watawa wote walioshiriki pamoja nasi katika sherehe hii kubwa. Kweli tuna furaha kubwa, na furaha kubwa kweli kweli ya kumpata padri. Lakini pia nitoe tu wito kwa waumini na wazazi pia kuwaruhusu vijana kujiunga na seminari zetu, angalau basi kanisa la Mungu lizidi kupata wachungaji kama tulivyopata leo, basi ili neno la Mungu liendelee kutangazwa popote duniani.
safarini kuelekea mbinguni.